Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za adhuhuri. Jana tulizungumzia kuhusu arkanul Islam kama alivyosema mwenye kitabu, arkanul Islami khamsatun: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamus salah wa ita'uz zakah wa saumu ramadana wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Tulieleza kuhusu shahada na iqamus salah na ita'uz zakah. Katika kuzungumzia masala ya nguzo ya tatu ambao ni ita'u zaka, tukasema kwamba al-ita'u bimaana al-i'ta, ita'u maana yake ni kupeana katika lugha ya Kiarabu, na az-zakatu lughatan an-nama'u wat-tathhir. Zaka katika lugha ya Kiarabu ni maana ya ziada na maana ya kutahirisha. Ama zaka inayokusudiwa katika sheria ya Kiislamu ni ismun lima yukhraju an malin au badanin ala wajhin makhsusin biniyatin makhsusa, ni jina la kila kitu ambacho kwamba kinatolewa wakitoa kwa ajili ya mali au kwa ajili ya mwili kwa njia haswa na kwa nia haswa, hiyo ndio zaka. Na alhamdulillah, katika darsa zilizopita tulieleza kuhusu zaka na tukazungumzia sampuli zote za mali ambazo kwamba zinawajibika ndani yake kutolewa zaka. Tukiendelea, nguzo ya nne miongoni mwa nguzo za Uislamu ni saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kila ambaye ni Muislamu mwenye uwezo ambaye kwamba hana dharura yoyote ya kisheria inayomzuilia yeye kufunga. Maana ya saumu kama ambavyo tumeeleza katika darsa za nyuma, saumu ya kilugha huwa ni mutlaqul imsak, ni kujizuia kwa sampuli yoyote. Ukijizuia na jambo lolote ama ukijizuia na kitu chochote, katika lugha ya Kiarabu unaweza kuambiwa kwamba sumta an shay'in muayyanin, yani umefunga bimaana umejizuia na kitu, kama ambavyo imekuja katika kisa cha Sayyidatuna Maryam al-Muqaddasa ambayo kwamba ni mamake Nabii Allah Isa. Katika stori yake ndefu, baada ya kuwa ashapata mtoto, sasa yuarudi mjini, akawa yeye ana wasiwasi, nikifika kule nitatoa habari gani kwamba huyu mtoto nimemtoa wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sauma. Ukikutana na watu huko na ikawa wataka kujua huyu mtoto umemtoa wapi, basi wewe waambie inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimetia nadhri au nimeingia nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kufanya saumu. Saumu yenyewe haikuwa ni saumu ya kufunga, yani al-imsak anil akli washurbi wa nahwa, bali ilikuwa faquli inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya. Saumu ambayo kwamba utakuwa nayo ni kwamba mimi leo sitozungumza na mtu. Kwa hiyo hii ni ashahid katika kwamba saumu ni mutlaqul imsak. Ushahidi wake ni kwamba Sayyidatuna Maryam alikuwa ameambiwa ajizuie kutokamana na kuzungumza. Mtu atakapomuuliza maswali asizungumze. Kwa hiyo saumu katika lugha ya Kiarabu ni kujizuia na kitu chochote. Ama saumu ambayo kwamba ndiyo maksudio katika nguzo tano za Uislamu ni ile saumu ambayo kwamba inakuwa ni ibaratun anil imsaki anil akli washurbi waljimai wa kulli ma yuftiru as-saim. Ama kwa lugha fupi huwa imsakun makhsusun ala wajhin makhsusin biniyatin makhsusa. Saumu ya sheria ya Kiislamu ni imsakun makhsus, ni mtu kujizuia kutokamana na mambo haswa, ala wajhin makhsusin, kwa sampuli khaswa, biniyatin makhsusa, kwa nia khaswa.
Kwa hiyo hii ndiyo maksudio ya saumu ambayo iko ndani ya miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hiyo nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu ni Muislamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna yote itakavyokuwa. Inshallah tukifika mbele kama tutaafikiwa, na kwa kuwa munasaba wa mwezi wa Ramadhani unakuja, tutaweka darsa za kueleza masala ya saumu na Ramadhani inshallah. Alkhamisu hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Nguzo ya tano na ya mwisho katika nguzo za Uislamu ni kuhiji albait, ambao kwamba ni Alkaaba almusharrafa, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mwenye uwezo wa kuweza kufanya ibada kama hiyo. Alhajju liman istataa, ibada ya haji ni kwa yule ambaye kwamba anao uwezo wa kufanya ibada kama hiyo. Kama namna tulivyosema jana kwamba kuna nguzo za Uislamu ambazo kwamba ni lazima, hakuna Muislamu yoyote atakayekuwa yeye ni Muislamu lakini ameachana na nguzo kama hizo. Kwa mfano kutamka shahada, kwa mfano kuswali, kwa mfano kufunga. Naam, pamoja na kwamba kuna dharura zake pia zimo, lakini umuman na adatan hizo ni nguzo ambazo kwamba lazima kila Muislamu azifanye, kwa sababu hakuna dharura ndani yake, na si aghlabu kuwa mtu hawezi kufunga au mtu hawezi kuswali au mtu hawezi kutamka shahada. Na hizi nguzo zingine ambazo kwamba ni upande wa pili ni nguzo ambazo kwamba si kila mtu na si kila binadamu anaweza kuwa na namna ya kufanyia nguzo kama hizo. Hizo ni kwa wenye uwezo. Kwa hiyo kutoa zaka, huwezi ukatoa zaka hali ya kuwa wewe mwenyewe hata chakula huna. Huwezi ukalazimishwa kwamba wewe hujakuwa Muislamu kwa sababu hujatoa zaka, hali ya kuwa wewe mwenyewe chakula cha yaumun wa laila katika nyumba yako na familia yako huna. Kwa hiyo zaka vile vile ni liman yamliku almal, kwa mtu ambaye kwamba atamiliki mali, zile mali aina sita ambazo kwamba tushawahi kuzisherehe: annaamu wanaqdani walmuasharat walmadinu walrikaz watijara. Yani mali sampuli sita ndio mali yanayolazimika Muislamu anapokuwa amemiliki atoe zaka. Ashahidi ni kwamba zaka huwezi kutoa mpaka uwe na uwezo. Na kitu cha pili ni alhaj, kwenda haji vile vile ni kwa mwenye uwezo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa hajjil baiti liman istataa ilayhi sabila, na kuhiji alkaaba kwa yule ambaye kwamba ataweza kuiendea njia hiyo. Kwa ufupi tumezungumzia nguzo tano za Uislamu ambazo kwamba ya kwanza ni kutamka shahada, ya pili ni kuswali swala tano, na ya tatu ni kutoa zaka, na ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani, na ya tano ni kuhiji Alkaaba kwa mwenye uwezo wa kufanya haji. Yoyote katika Uislamu ambaye atakuwa na uwezo wa kutimiza nguzo tano za Uislamu kisha apunguze nguzo moja, huyu hafai kuitwa Muislamu, kwa sababu wewe hukukamilisha zile nguzo ambazo kwamba ni lazima zipatikaniwe katika neno al-Islam. Arkanul imani sittatun. Mlango wa pili anazungumzia kuhusu nguzo za imani. Nguzo za imani wanasema, au kama alivyotaja mwenye kitabu anasema nguzo za imani ni sita. Antumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wa bil yawmil akhiri, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, na uamini qadari kwamba khairi ya qadari na shari ya qadari yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko, wa huwa wahidun la sharika lahu, na yeye ni mmoja, hana mshirika na yeye katika jambo lolote, katika kuumba, katika umoja wake, katika nguvu zake, katika malakuti yake, katika ufalme wake bishakli am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweke ndani ya i'tiqadi yako, katika moyo wako kwamba huwa wahidun la sharika lahu, kwamba yeye ni mmoja, hana mshirika na yeye. Jambo la pili ni lazima mu'min awe ameweka itikadi ndani ya moyo wake, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko, aweke itikadi ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye amesifika na sifa zote za ukamilifu na ni yule ambaye ameepukana na sifa zote za upungufu kwa jumla. Imani kwa jumla ni Muislamu aitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifika Na sifa zote za ukamilifu, na ameepukana na sifa zote za upungufu. Ama imani kwa tafsil ni lazima ujue sifa 20 ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasifika nazo, na sifa 20 ambazo kwamba ni lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aepukane nazo, na sifa moja ambayo kwamba ni ya jaiz. Sifa aina tatu: sifatul wajiba wa sifatul mustahila wa sifa aljaiza. Sifa ambayo kwamba ni wajib Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifike nazo ni sifa 20. Ndio tukataja mara kadhaa tulipokuwa tukisoma, tukazitaja zile sifa 20 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa tunataka kwenda haraka na hizo tushazisoma, hatupendi kukariri vitu mara kwa mara, pamoja na kwamba wenyewe wanasema bitakriri yahsulu ta'thir, ukikariri kitu mara nyingi hupatikaniwa taathir kwa mwenye kusikia. Lakini kwa kuwa wakati hauturuhusu na wakati ni mdogo, tukikaa kila siku tukikariri kitu kimoja itakuwa wakati watuendea. Kwa hiyo sifa 20 ni tafsil. Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lilkhalqi bilitlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wa hayy qadir muridun alimun bikulli shay sami'un albasir walmutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu faqudratun iradatun sam'un basar hayatun alilmu kalamun istamar. Hizo ni sifa 20 lazima kila Muislamu azijue, zimetajwa kwa tafsili. Na sifa 20 za mustahili anasema walmustahilu dhiddu kulli wajibin fahfadh li 50 bihukmin wajibin. Sifa za mustahili ni kinyume na kila sifa ambayo kwamba ni ya wajib Mwenyezi Mungu kusifika nayo. Ikiwa Mwenyezi Mungu ni lazima awe ni mmoja, basi ni mustahili Mwenyezi Mungu kuwa ni wengi. Ikiwa Mwenyezi Mungu ni lazima awe ni mwenye kupatikaniwa, basi ni mustahili Mwenyezi Mungu kukosekaniwa. Ikiwa ni wajib Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mkwasi na kutokuhitajia kitu, basi ni mustahili, haifai Mwenyezi Mungu kuhitajia kitu chochote, wa hakadha. Ikiwa ni wajib Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifanane na kitu chochote, la sharika lahu wala mathila lahu wala shibha lahu, basi ni mustahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanana na kitu chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakapofanana na kitu ni kuonesha kwamba yeye na kila kitu ni sawa sawa. Kisha itakuwaje kwamba yeye ameumba kitu kisha yeye awe yafanana na kile kitu? Itakuwa hana uwezo wa kuumba. Shahid, tunazungumzia kuhusu arkanul imani ni sita. Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoeleza, wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya kuamini malaika ni uamini kwamba malaika ni viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba na nuru. Viumbe kama hivyo wanaweza kutashakkal biashkal mukhtalifa, wanaweza kujiweka kwa sampuli yoyote wanaotaka. Sifa zao ni kwamba wao hawali wala hawanywi wala hawafanyi haja wala hawafanyi lolote. Walmalaku alladhi bila abin wa um la akla la shurba wala naumun lahum, malaika ambao hawana baba hawana mama hawana kula wala hawana kunywa wala hawana kulala. Hao sifa yao katika sifa zao, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Sifa ya malaika ni kwamba wao hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo kwamba amewaamrisha kuyafanya. Hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote ambalo kwamba halifai kufanywa, wao wanafanya walioamrishwa kuyafanya. Kwa hiyo uamini kwamba malaika ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa kama hizo. Na katika malaika hususan ni uamini malaika 10 ambao kwamba kila mmoja ana kazi yake. Tafsilu ashrin minhum Jibrilu, Mikalu, Israfilu, Izrailu, Munkar Nakir wa Raqibun wa kadha Atid Malik wa Ridwan ihtadha. Hao ni malaika 10, lazima uamini wa tafsil, ujue kwamba kuna malaika 10 hawa na kazi zao ni 1, 2, 3. Jibril ameamrishwa kazi yake, amepewa kuleta wahi. Mikail ni yule malaika ambao kwamba analeta mvua. Israfil ni yule malaika ambao kwamba atapuliza parapanda. Israil ni malaika ambao amepewa kazi ya kuchukua roho za wanadamu. Raqib na Atid ni wale ambao kwamba wanaandika mazuri na wanaandika mabaya. Malik ni khazini nar, malaika ambao kwamba anashika funguo za moto, na Ridwan ni malaika ambaye ameshika funguo za pepo. Mwenyezi Mungu atukutanishe na malaika wa pepo. Ashahid, lazima ufahamu haya yote ili uweze kuingia ya kuwa wewe ni mu'min kupitia kwa kwamba umejua nguzo za iman na umezifanya. Inshallah darasa inayokuja tutaeleza nguzo za imani tatu zilizobakia, vitabu vya Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadari, yani qada na hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Kwamba khairi ni yake na mengineo pia ni yake. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.